Na ninyi wananchi wa Nachingwea, sikiliza, dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. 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 Msiwe woga. Hawa watu wanatuonea, wanatuibia, si kwa sababu wana polisi wenye nguvu, ila ni kwa sababu umma umekubali kuwa na hofu. Siku umma ukiamka, siku nyie mkiamka, mkakataa kuonewa, mkakubali kuwa majasiri, hawa watu hawataiba kura vituoni. Mkuu wa wilaya sio baba yako, sio bosi wako, ni mtumishi wako. OCD sio bosi wako, ni mlinzi wako wa kukulinda wewe usiibiwe na kuku, mayai yako yasiibiwe. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hii kitu inazingua hii, na mwenyekiti anakuja hapa sio muda mrefu. Kwa hiyo Nachingwea, mimi nimekuja kuondoa hofu. Nimekuja kuondoa hofu kwamba msiogope. Sasa sisi tumekuja, mimi hapa nawaambia msiogope. Mimi nimeishi maisha ya kutoogopa kwa miaka 20. Nimeenda lock up ya polisi zaidi ya mara 150 toka nianze siasa. Sio pabaya sana, ila wewe una miss wife tu. Sio pabaya sana. Nimeenda magereza mara nyingi. Nimekwenda mahakamani mara nyingi, lakini si kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya haki. Hata 2020 baada ya uchaguzi mkuu, Magufuli alikuwa anatafuta roho yangu.
Welcome to At The Wheel. Our expert team is here to ensure your ride is smooth, safe, and ready for every adventure this festive season. And to add to your celebrations, we are giving away a special token of appreciation with every visit. Find your nearest At The Wheel Fitment Center here. Or call us on +255 774 464 221. Karibu sana.
If you use ChatGPT for your
No election. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakutakuwepo na uchaguzi. Sasa sikilizeni, sio kwamba tutaenda kulala kususa uchaguzi, hapana. Tutazuia uchaguzi siku ya uchaguzi kwa maandamano makubwa ya wananchi na raia kwamba hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi wa kishamba tena na wa kihuni tena. Mimi kule Arusha kuna watu wanavizia vizia jimbo. Ndugu zangu, Arusha mimi hakuna boya wa kunishinda, hata huyu. Hata huyu. Hata huyu hayupo, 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 hayupo. Wepesi wale, simple kabisa. Lakini hata leo ningetaka kugombania ubunge, nikataka kuelewana CCM niwe chawa wao, takuwa mbunge. Sitafuti ubunge wangu, tunatafuta mabadiliko. Nikataka kuelewana CCM niwe chawa wao, kupitia watu kwa mbunge.
Natafuta uchaguzi. Ukiwa na tume huru ya uchaguzi, haufanikiwi kushinda uchaguzi na urais. Unafanikiwa kupeleka dhana ya mageuzi ya nchi na mabadiliko ya kisiasa kuwa yanasababishwa na kura. Ukishajenga dhana hiyo katika nchi, wananchi mtapata maendeleo, kwa sababu serikali yoyote itakayotawala itakuwa inajua hivi, tusipofanya kazi ya wananchi, uchaguzi unaokuja tutaondolewa. Sasa hivi hawajali, hawaogopi, kwa sababu uchaguzi wenu hauamuliwi na kura zenu, unaamuliwa na polisi na wizi wa kura. Ndio maana eti hapa mna mbunge, mimi simjui. Mbunge, mna mbunge nie? Mbunge, mnajua wabunge nie? Wabunge tulikuwa sisi. Spika alikuwa akisema sasa Mheshimiwa Lema, Makinda alikuwa akisema sasa Mheshimiwa Lema anafuata. Unamwona Waziri Mkuu Pinda anaenda chooni. Sasa sijui alikuwa anakwenda kunywa konyagi ama maji, sijui. Tulikuwa tunasema mambo yenu. Sasa no reforms no election maana yake nini? Tatoa mfano bila kuleta watu hapa. Maana yake ni kwamba Rais Samia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Yeye ndio anateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Ndio anayeteua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Ndio anayeteua mkurugenzi wa halmashauri hapa. Ndio anayeteua mkuu wa wilaya hapa, na mkuu wa wilaya anayesimamia halmashauri ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya wa CCM. Hawa wote hawa watendaji wote wanaosimamia uchaguzi kwenye kata wako chini ya mkurugenzi. Mkurugenzi ameteuliwa na rais, analipwa mshahara na rais. Hawa sasa ndio wasimamizi wa uchaguzi. Tunamwambia Samia, wewe si umefanya kazi? Si umeupiga mwingi mama? Huyu mama kafanya kila kitu. Si mnasikia hata wakuu wenu wa wilaya? Mama, mama, mama kaleta mama, mama, mama kaleta mama, mama. Mvua imenyesha, mama kaleta mvua. Korosho zime, mama, mama. Hamwasikii nyie? Rais Samia sio mama yenu, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Rais Samia anamteua mwenyekiti wa tume, mkurugenzi wa tume, anamteua mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mikoa. Alafu OCD aliyoko hapa leo, yeye anaingia kwenye kikao ambacho mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya pamoja na DSO. Hawa wote ndio machinery ya kushughulika na uchaguzi. Sasa sisi tunasema hawa marefari ni wako, malazimeni ni wako, uchaguzi huu hauwezi kuwa huru. Tunataka uchaguzi huru. Wewe kaa pembeni, tutengeneze tume huru, wewe na sisi twende barabarani. Mama hataki, CCM hataki. Tutamfuata Nchimbi Songea. Nimesikia Nchimbi anasema ya kwamba hata Chadema wasipoingia kwenye uchaguzi tutaendelea. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mpole kama barafu kwenye friji. Kuwa mpole. Kazi hii sio ya Chadema kushinda. Kazi hii ni kupata zana ya utawala bora katika nchi. Kazi hii ni kupata zana ya watoto wa Chama cha Mapinduzi ambao baba zao leo wanafanya upumbavu wa kuharibu nchi. Kusini mna kila kitu. Mna korosho, mna ufuta, mna bahari, mna chuma, mna graphite, alafu mna madini, mna gesi, alafu kusini ndio inaongoza kwa kutoa machinga wengi Tanzania. Nenda Dar es Salaam, unakuta kama mtu kanauza karanga. Umetoka wapi? Nachingwea, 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 Nachingwea. Nachingwea, mimi natoka Nachingwea kule. Kwa Chikawe kule. Si ndio kwa Chikawe huko? Natoka Chikawe. Ule mmoja umetoka wapi? Masasi, Masasi. Vijana wote ambao ni machinga mashushai Dar es Salaam, wote wametoka kusini, mahali ambao kumebarikiwa sana. Umasikini huo sio wa Mungu. Umasikini huo ni kwa sababu tunaongozwa na watu wajinga, Chama cha Mapinduzi. Na nikiwaita wajinga siwatukani, nataja sifa zao. Sasa ndugu zangu, watu wa Nachingwea, nimevaa t-shirt imeandika tone tone. Tone tone, sio? Tone tone ni Nini? Nisikilizeni kwa makini sana. Chama hiki hatuna hela, lakini tumesema hivi, hatutaenda kuomba hela kwa mabepari alafu watu control. Chama vyote duniani huwa vinaendeshwa na wanachama na wafuasi. Tanzania tulikuwa tunajenga utamaduni huo. Chadema hili iweze, tumefika hapa kwa tone tone. Tone tone maana yake nini? Chama chenu kimezindua programu maalum ya kuchukua shilingi 1000 moja, 2000 mbili, 500 500 kutoka kwa wananchi mpaka 10,000, mpaka milioni 1, mpaka milioni 10. Watu milioni 1 mkituchangia shilingi 2000 mbili kila mwezi mnatupa bilioni 2. Mkitupa bilioni tu kwa mwezi, hawa jamaa hawa mimi nakueleza wataimba nyimbo zote. Utashangaa Nchimbi anakuwa kama Diamond. Sasa hiyo pesa nikikuomba wewe milioni 1 huna, nikikuomba milioni 100 huna, si ndio msemo wangu? Lakini nikakwambia nichangie shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000, 50,000, hiyo pesa utakuwa nayo. Mimi kwa mwezi nakata shilingi 200,000 kwenye simu yangu kuchangia chama changu. Sasa mtu mheshimiwa mwenyekiti na viongozi wote hapo. Sasa kuna program viongozi baadaye, viongozi mwenyekiti wa kanda mtapita baadaye kwa ajili ya program maalum ya Tone Tone. Ikiwa ni lazima hata mimi nitarudi huko. Maana yake nini? Hii hapa namba ya simu ya Vodacom 0744 44 69 69, nitahitaji vimtaje. Sasa hivi unaweza ukachangia, tukapata mafuta kesho tukaenda kuchapa Masasi, kesho kutwa tukaenda Tunduru, tukamtokea Nchimbi, mlegeza joint kabisa yule boya na yeye. Sijui mnaelewa. Tunaomba kila mtu ashike simu, hata kama huna pesa sasa hivi. Na baadaye kuna watu hawana pesa. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, njoo hapa, sababu unakuja kumkaribisha mwenyekiti wa taifa. Baadaye mheshimiwa mwenyekiti wa taifa atakuomba, tutapitisha na bakuli. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, sio le maana kuona mpaka moyoni mwako, si sawa? Tutapitisha baadaye chochote, hata kama una 500. Je, juzi Lindi amekuja mzee mmoja, nimetweet ile picha. Nimeona watu wanalia mtandaoni. Ana malapa. Ana malapa, anasema nilikuwa uwanjani wakati mnasema tone tone, nikawa sina pesa ya kutoa. Sina simu, mimi sina simu. Anasema mimi sijanunua simu. Anaongea kama mnavyoongeaga nyinyi. Mimi siwezi kuingiliza, mimi Mchaga, sio nikawatukana bure hapo. Akasema nimeleta tone langu, akaleta shilingi 500. 500 mara milioni 1 ni milioni 500. Chama hiki kina wafuasi zaidi ya milioni 10. Ukiona chama chetu hakipati pesa, si kwa sababu hatuna pesa, ila ni kwa sababu wewe umejali bia kuliko kazi hii tunaoifanya. Full stop. Na nchi ina tabia ya kijinga kweli kweli. Wanachangia maiti kuliko mgonjwa. Ina tabia za ajabu kweli kweli. Nchi hii, mimi leo kule kwetu kule nikisema naoa, nimeshaoa, wife asije akasikia mambo akasema hivi vipi. Leo mimi kule nakotoka kwetu nikisema naoa, nikatengeneza group la WhatsApp la kuchangia ndoa yangu na nataka kuoa, na wahakikishia ndani ya masaa 3 nitapata milioni 500 kabisa, sababu na watu 50 wa kulipa milioni 10 10. Lakini mimi leo nchi hii nikasema nafilisika, nyumba yangu inauzwa, naomba mnichangie milioni 100, sitapata pesa. Ni utamaduni mbaya wa kishetani kwamba tunachangia mambo yanayokufa, hatuchangie mambo ya maana. Leo hapa katikati yenu, ndugu yako akipata scholarship ya kwenda Marekani, anaweza akakosa tiketi ya kwenda Marekani kusoma, lakini akifa watu watatoka Marekani kuja kumzika. Ushamba 44 69 69. Weka muamala, weka pesa, na kila mwezi weka pesa. Fanya hivi, weka commitment. Mimi nimesema kwa miaka 5 mfululizo tachanga kila mwezi shilingi 200,000. Baadaye.
Tukiwa na muda tutawapitisha kwenye huduma hiyo ya kuchangia ambayo kila mwezi unakuwa unakatwa pesa moja kwa moja. Nawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, ni saa 11 kasoro 20, tumia dakika kadhaa mlete mwenyekiti hapa. Asante sana.
Nachingwea people, sijaona mwenyekiti hajasikia. Kunja ngumi namna hii, kunja ngumi kama uko tayari kwa mabadiliko. Nachingwea people, hapo sawa sawa. Ndugu zangu, ninaitwa Mwinjilisti Aden Bahati Mayala, mbunge nje ya bunge. Niligombea jimbo la Songea mjini na nilimshughulikia mtu mmoja anaitwa Damas Ndumbaro, lakini uchafuzi wa 2020 umenifanya niko nje ya bunge. Lakini nikasema hata kama niko nje ya bunge, ninayo nafasi ya kuwatumikia Watanzania. Lakini kwa sasa nafasi yangu mimi ni mwenyekiti wa kanda ya kusini yenye mikoa mitatu: Lindi, Mtwara na Ruvuma. Ndugu zangu, watu wa Nachingwea Kusini,